Kwa hichi ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa Mange Kimambi ambaye ni mbea wa kitaifa, sasa nafikiri serikali inabidi iweze kuandaa mipango kazi, kwa sababu inafika muda wananchi wanajiuliza kwamba ndo serikali imeshindwa kabisa kuweza kupanga mipango kazi ya kuweza kumkamata Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa akidharaulisha sana watu, lakini pia viongozi mbalimbali, akiweza kuwatukana matusi ya nguoni, akiwemo pia Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, jambo ambalo wananchi wengi sana na binafsi halikuwa jambo zuri sana kwa Mange Kimambi kuweza kumtukana Rais Samia Suluhu Hassan na kuweza kumchafua kwa maneno mengi ambayo ni ya uongo, lakini pia na maneno ya uzushi. Sasa serikali ambayo nafikiri kwa mtu kama Paul Makonda ambaye kwa sasa hivi ni mkuu wa mkoa wa Arusha, kutokana kabisa kwa maana ile influencing power alionayo, lakini pia na jitihada alizonazo na imani, kama akiamua kuhakikisha kabisa kwamba anamtafuta Mange Kimambi na kuweza kumkamata, inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo ni swala tu la serikali kuweza kuandaa mipango kazi tu ya kuweza kuhakikisha kabisa kwamba Mange Kimambi anakamatwa na kuwa mbaroni kabisa, kwa sababu amekuwa akiwatukanisha sana watu, lakini pia amekuwa akiwadhalilisha watu wengi sana, sio wasanii wala sio viongozi. Kwa hiyo ni jambo ambalo nafikiri kila mmoja linazidi kumgusa bwana. Ukiwa kama mwananchi, basi tukutane kwenye ushauri, maoni kuhusiana na hili ambayo anazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa Mange Kimambi kuweza kumtukana Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia mtandao wake wa Instagram page.